Ya matawi ya sanaa. Watu wanajua sanaa ni kuimba, kuigiza na nini, lakini pia kunyoa ni huyu, wewe ni mwanasanaa, lakini pia wewe msusi ni mwanasanaa pia. Sasa watakiwa kujisajili BASATA na tayari wameshaanza kuchukua hatua. Inaleta picha gani kwenye uso wa sanaa na lakini pia itawasaidia nini katika kuinua uchumi wao?
Yeah. Kwanza nafikiri kuna baadhi ya wasusi na vinyozi walikuwa wanachukulia hii kazi kama ni poa poa tu. Yaani kwamba sasa sina kazi ile, kwamba nina taaluma hii ya kunyoa ama ya kusuka, kwa naichukulia poa kazi ya kawaida tu, yani kwamba hata wao wenyewe hawaipi ile hadhi na heshima ambayo wanapaswa kuipa kazi yao.
Inastahili.
Lakini unaona sasa umuhimu wake kwamba kusuka, kunyoa ni sanaa, kwa sababu tunaona wanamuziki wa kike na wa kiume wanavonyoa mitindo, wanavosuka mitindo, kwa maana ni ajira ambayo inahitaji kupewa heshima na hadhi yake kama ile.
Ndio.
Sasa BASATA wamekuwa na jicho la tatu. Kwanza ni kuwaonyesha hawa wenyewe ambao wasusi na vinyozi kwamba hii kazi ni kazi yenye heshima, ni ajira ambayo ina kipato kikubwa, lakini pia inahitaji kupewa heshima na hadhi yake. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba wanakumbushwa kwamba hii kazi yao ni kazi yenye hadhi kama kazi nyingine. Wanapaswa kuzipa heshima na wao wenyewe pia kujitambua kwamba hii kazi ambayo wanaifanya ni kazi yenye heshima, wasiichukulie poa. Sababu unaweza kumkuta mtu ni kinyozi ama msusi, lakini yani haendani. Yani inawezekana kwa kuna mtu anahitaji kusuka, unajua kwa kweli kusuka ama kunyoa, lakini yale mazingira ambayo wewe unajiweka hayamshawishi mtu kuja kunyoa sehemu yako. Si umeelewa?
Ya.
Mazingira ya ofisi yenyewe ilivyo, wewe mwenyewe ambavyo unajiweka msusi ama kinyozi, yani haumshawishi mtu kwamba bwana sasa Ima Mswahili huyu kinyozi bwana, niende kwa Ima Mswahili. Yani ofisi yake iko imekaa tu kishikaji kishikaji, yani haieleweki, lakini yeye mwenyewe yuko rafu rafu, yani kwamba unajua hii ni kazi ambayo inahitaji heshima. Viongozi wananyoa, walimu na nani, watu mbalimbali wanahitaji hizo huduma, kusuka, kunyoa, lakini wewe mwenyewe ambao
Kwa sababu hata mbunge ili aingie bungeni amependeza anapita kwako.
ameshaini, manake lazima apitie saluni, lakini wewe mwenyewe ukoje? Inawezekana ni kinyozi mzuri sana, ni loko kinyozi, lakini unajiwekaje katika haya mazingira?
Lakini pia kuna watalii wanakuja wakati mwingine.
Ya, kwa hiyo nafikiri ni kwamba kwanza wanakumbushwa kwamba hii ni kazi ambayo inahitaji heshima kama kazi nyingine, lakini wao wenyewe wajitambue na waipe thamani kazi yao. Kwa hiyo nafikiri ni inakwenda kuongeza tija kwa vinyozi, kwanza kujitambua, lakini pia kujitengenezea ajira rasmi ambayo itakuwa inaheshimika, lakini pia wanaenda kutengenezewa sasa fursa ya kuweza na wao kujiweka katika umoja wao na kuweza kuzikimbilia fursa ambazo zinatolewa na serikali. Serikali inawezesha kazi ya vinyozi na wasusi, imeajiri vijana wengi sana.
Sawa, msikilizaji, tunazungumzia vinyozi na huenda wewe ni kinyozi pia, na kuna ndugu zetu wale wanaweka maoni yao asubuhi sana. Vinyozi wa kutembea na saluni. Bwana, ukiambiwa kajisajili usiogope. Sasa wanataka kutuhesabu, wanataka kufanya nini? Kwanza utaweka utambulisho rasmi wa kazi yako, lakini pia utalinda haki zako ambazo kwa wasanii tunaita haki miliki.
Yes.
Lakini pia utashiriki matamasha na maonyesho mbalimbali ya kiserikali kwa sababu si mnakuwa mnatambulika. Kwa hiyo taarifa ikitumwa inatumwa kwa wote na wote mnapata fursa sawa.
Yeah.
Kupata mafunzo na fursa za maendeleo pia ni jambo la msingi zaidi, lakini kumbukwe Tanzania tunaenda mbali zaidi kwenye engo ya utalii. Sasa mtalii amekuja kwako kunyoa, si vizuri, si vibaya ukampatia na risiti akaona na vibali na mambo yanaenda. Tupata break, tukirejea hapa Uncle BK amekamata gazeti la Nipashe mkononi mwake, atatujuza kwa ndani zaidi kipi kinaendelea.